Moja ya sifa ya timu kubwa ni baada ya kupoteza mnainuka, mnajikunguta mavumbi, mnaanzia hapo kwenda kukusanya alama zilizo mbele yenu, sio tena kuanza kuvurugana na kupoteza alama ambazo ziko mbele yenu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ndio kitu ambacho wamekifanya Simba.
Mhm.
Baada ya kupoteza kwa mtani wake, anaenda kuchukua alama 6 mbele tena.
Mm.
Kwa hiyo bado hata kama yametokea kutokea, lakini bado umeona anaweka nguvu zake kupigania ubingwa.
Mm. Ndio.
Na moja ya maeneo ambayo walifanya maamuzi sahihi Simba ni kuchagua uwanja wa KMC Complex.
Ala.
Msimu uliopita unaona Simba ambavyo walikuwa hawana uwanja maalum walikuwa wanahangaika.
Ndio.
Wameenda Morogoro wakapasuka, wakienda Chamazi wanaona kama sio kwao, lakini pale KMC Complex Mwenge ni eneo ambalo Simba wanaona sasa ni eneo lao la nyumbani. Japo wao wanatokea Ilala, lakini Kinondoni pamewabeba. Na moja ya maeneo ambayo wanashinda mechi zao, wanafunga magoli mengi ni uwanja wa KMC Complex. Ni wastani wa goli 2 almost karibia kila mchezo.
Mm.
Tokea wameanza kucheza pale, hujaona Simba akitoka chini au akimaliza mchezo hajafunga goli 2 na kuendelea. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa upande wao. Ni mechi ambayo ilikuwa ya upande mmoja, hiyo tuweke wazi. Kwa maana Namungo hawakutoa upinzani ule sahihi. Si kama na wadharau Namungo, lakini level na ubora wa Simba ulikuwa wa hali ya juu sana, na kuhakikisha tayari walishajeruhiwa huko nyuma, kwa hiyo wanazitaka alama. Na pia Namungo mwendelezo wake haukuwa mzuri sana kutoka mechi zilizopita, safu yake ya ushambulizi haikuwa nzuri tokea mechi zilizopita, kwa hiyo kulikuwa hakuna jipya tena kuelekea ule mchezo, japokuwa ni mchezo wa ligi, lazima ratiba ikamilike. Mchezo ambao Simba walitengeneza nafasi 7, wakipiga mashuti 7 on target na mashuti 3 yakiwa kambani, na moja goli ambalo linifurahisha mimi ni goli la Mavambo, jinsi ambavyo limetengenezwa, watu ambao wameonana, pasi ambazo zimepigwa mpaka mtu anaenda kuweka dakika za mwishoni mwishoni pale. Lakini katika mashambulizi hayo attempts ambazo zimefanyika ni attempts 10, kwa maana ya jumla mashuti 10, matatu yakiwa off target ya Simba, wakati Namungo wakipiga mashuti 3 tu katika mchezo mzima, na katika mashuti hayo hakuna shuti ambalo lilimsumbua Kamara kama ambavyo walifanya Coast. Coast walimsumbua Kamara, lakini Namungo Kamara angeweza kuchukua gazeti na akakaa tu na maisha mengine yakaendelea. Lakini kwa upande mwingine kwenye umiliki wa mpira, Simba walimiliki mpira kweli kweli, pasi nyingi zilipigwa, asilimia 68 kwa 32, Simba wakipiga pasi 510 dhidi ya pasi 241. Kwa hiyo bado kwenye eneo la umiliki Simba walikuwa vizuri, wanaonana, boli inatembea, kila mtu ambaye amepata nafasi unaona akiwa anafanya vizuri. Lakini kwenye eneo lingine crosses zilipigwa 11 kwa 5, na katika faulo zilikuwa 11 kwa 10, 13 kwa 15 kwa upande huo. Lakini kwenye nidhamu Simba walikuwa kwa vizuri, hakupata kadi yoyote katika mchezo ule, zaidi ya Namungo kupata kadi 2.
Ndio.
Na eneo lingine kwenye mipira ya kuharibu mipango, interceptions, Simba walifanya mara 14 na Namungo akifanya mara 22.
Ndio.
Lakini kwenye kuondoa hatari Namungo mbali na kufungwa goli zote tatu, lakini bado alijitahidi kupunguza dhahama, akaondoa hatari 11, Simba akifanya mara 4. Na katika eneo lingine zilipigwa blocks 5 kutoka kwenye uzuiaji wa Namungo, kwa maana mashambulizi yale lazima ndio kuyazuia dhahama isiwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni takwimu ambazo zinafanya Simba wa deserve kushinda huo mchezo, na magoli mengi kutokana na nafasi ambazo zimepatikana, lakini pia mpira mwingi kwa watu ambao walienda KMC Complex pale, na inaendelea kutengeneza takwimu za mchezaji mmoja mmoja. Unaona Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi mpaka hivi sasa katika msimu huu, goli 16.